Ninamsikia Isaya akijaribu kuleta jibu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 62 fungu la 6 na la 7. Isaya anasema misingi ikiharibika, mimi nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa kuu duniani. Isaya anasema misingi ikiharibika, walinzi katika kuta za Yerusalemu hatupaswi kukaa kimya. Misingi ikiharibika, walinzi katika kuta za Yerusalemu hatupaswi kukaa kimya. Isaya anasema piga kelele wewe mlinzi katika kuta za Yerusalemu, paza sauti, uwaambie watu wa nyumba ya Yakobo dhambi zao, uwaambie watu wairejee toba. Misingi ikiharibika, Isaya anasema wachungaji hatupaswi kukaa kimya, wazee wa kanisa hatupaswi kukaa kimya, kwaya misingi ikiharibika hampaswi kukaa kimya. Tuna wajibu wa kupaza sauti na kuitaja dhambi kwa jina lake. Ellen White anaandika kwenye kitabu cha Education, hitaji kuu la dunia leo ni wanaume na wanawake wasiouzwa wala kununulika. Halo, wanaume na wanawake wanaoweza kuitaja dhambi kwa jina lake. Misingi ikiharibika, hatupaswi kukaa kimya.